Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anatupa nasaha tatu hizi. Anasema Allah yarhamu, anasema ibtaid an man takrah la tujamil kadhiban wala tuwafiq khajala lam yamnahka Allah hadhihi an-nafs litu'adhibaha, lam yamnahaka Allah hadhihi an-nafs litu'adhibaha. Anasema Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, ibtaid amman takrahu la tujamil kadhiba wala tuwafiq khajala lam yamnahka Allahu hadhihi an-nafsa litu'adhibaha. Na hapa Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anatupa nasaha namna gani kutasarraf na nafsi yako, kwa sababu sisi tunajua katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuelezea aina tatu za nafsi. An-nafs al-mutmainna, Allahumma ij'alna min ashabi an-nafs al-mutmainna ya Rabb, tujalie wenye nafsi mutmainna, nafsi iliyotulia iliyomjua Mola wake ikajipendekeza kwa Mola kwa ibada na taa na islah, kutengeneza mema na kufanya mema daima na kukataza mabaya. Hii nafsi mutmainna siku hiyo itaitwa tambua, ya ayatuha nafsi mutmainna, ewe nafsi iliyotulia, iliyotumaini, yenye furaha, yenye kuridhisha na Mola kuridhika nayo. Atambua irjii ila rabbiki radiyatan mardhiya, rudi kwa Mola wako ukiwa radhi na ukiwa umeridhika. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika kundi la waja wangu wema. Wadkhuli jannati, na wewe nafsi ingia katika pepo yangu. Kila mmoja anatamani jambo hilo. Akbar tamaniyat, katika jambo kubwa kabisa la mtu anatamani ni hili, zaidi hakuna zaidi ya kuliko hili. Ukaitwa siku hiyo ukaambiwa ya ayatuha nafsi mutmainna. Siku hiyo tunaitwa kwa nafsi, kwa sababu nafsi ndio yenye kazi kubwa zaidi kuliko kiwiliwili. Kiwiliwili bila nafsi hakina maana. Kwa hivyo nafsi mutmainna ni nafsi iliyotulia, iliyokuwa radhi na Mola wake akawa radhi nayo. Na alafu kuna nafsi alawama, yenye kujilaumu kwa makosa anayofanya. Lakini nafsi iliyokuwa mbaya kabisa, nafsu ammaratun bisu, kama alivyosema Bibi Zulekha baada ya kwamba haki imeshajulikana kwamba Yusuf hana makosa, akasema alana hashasa alhaq, sasa hivi haki imeshadhihiri. Ndio akasema wama ubariu nafsi, wala sitakasi nafsi yangu kwa sababu kosa nimelifanya kweli. Akasema inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi inamwamrisha mtu kufanya maovu. Kwa hivyo nafsi iliyokuwa ina wafadhali kama ilivyokuja katika sura Al-Qiyama, la uqsimu biyawmi al-qiyama la uqsimu bin-nafsi al-lawwama, anaapa Mwenyezi Mungu kwa ile nafsi yenye kujilaumu, nafsi yenye kujilaumu kila inapofanya kosa. Hapa anasema mambo matatu haya kama utafanya utapoza moyo nafsi yako, utairidhisha nafsi yako, utaituliza nafsi yako. Kwanza, ibtaid amman takrah, kaa mbali na yule unayemchukia, kwa sababu kila ukimwona mbele yako yule unayemchukia, nafsi itakuamrisha umseme vibaya, umfanyie mambo mabaya, umdhanie vibaya. Kila kibaya kitakuja katika nafsi yako juu ya mtu yule, ikawa unachuma dhambi. Ibtaid amman takrahu, kaa mbali na yule unayemchukia, usikae ukamsema sana, usikae ukafanya vitendo vya kujichumia dhambi. La pili, la tujamil kadhiba, usikae ukafanya kumjamili mtu, yaani kumsifu mtu na kumpa mbele na Kumpendelea, walhali ikawa wote uongo. Usiseme uongo katika kumridhisha mwingine na asiyestahiki kuridhishwa. La tujamil, kwa ajili ya kadhib, kusema uongo, usimfanyie mtu mujamala na kumsifu kwa mtu asiyestahiki sifa abadan, kwa sababu utapofanya hivyo utakuwa unajilaumu, kwa nini nimesema uongo mimi? Najua kama uongo, alafu ukiondoka huko unaanza kumlani na kusema vibaya juu ya yule mtu uliyemsifu, kwa sababu umesema mbele za watu tu kwa ajili ya nini? Kwa kuwa unamwogopa au kwa kuwa unataka kitu cha dunia cha duniani. La, abadan. Wala tuwafiq khajala, wala usije ukawafiki jambo kwa kuona haya na kwa uso wa chini, abadan. Usikubali kitu ikiwa kitu hichi ni dhambi. Usikubali kitu ikiwa kitu hichi hakikuridhishi. Usikubali kitu ikiwa ndani yake kuna kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima unapowafiki kitu kwa haki, kwa sababu ukiwafiki jambo kwa kuogopa baadaye natija yake, matokeo yake, unabeba dhambi kwa muda mrefu, pengine ikawa inaendelea, dhambi zake zinaendelea tu. Kwa hivyo wala tuwafiq khajala, usiwafiki jambo ukatia sahihi kwa kuwa unaona haya, kwa kuwa unaogopa. La, abadan. Lam yamnahka Allahu hadhihi nafsi, Mola hajakupa nafsi hii lituadhiba, ili uiadhibishe, kwa sababu mambo haya matatu yote ukifanya utakuwa unaiadhibisha nafsi, halafu unabakia tena amri imesha, nafsi imeshakuamrisha ufanye uovu, halafu unakaa unajilaumu, allawama, nafsi lawama. Usiingie katika kundi la nafsi lawama, bali kuwa katika kundi la watu watakaoitwa ya ayatuha nafsi mutmainna. Allahumma ij'alna min ashabi nafsi almutmainna, Allahumma ij'alna min ashabi nafsi almutmainna. Alhamdulillah.